Pata mdhamini, ila kulingana na mimi mwenyewe ni mpambanaji. Yaani mimi sio mtu wa kupoa sana. Mimi mwenyewe najiweza. Lakini kwenye mambo ya mziki kuna hatua. Tuseme hatua au tuseme sijui yani ya kulingana na maisha wewe unaweza kujua hapa, huyu akawa anajua sehemu nyingine, sawa. Kwa hiyo mtu hawezi kujieneza. Ndio maana nasema kama naweza nikapata mtu ambaye anaweza kunisogeza kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, niko tayari. Hata kama asinipe pesa, hapana, mimi sitaki pesa. Kama pesa mimi mwenyewe nazitafuta na nazipata. Na nisogee katika ndoto yangu ambayo nilopangilia nifike. Na kwenye mafanikio hasa kwa mimi Chuse, mimi naona pesa hazina nafasi sana kwenye mafanikio. Mafanikio yakishakuwepo pesa ndo zitapatikana.
Mafanikio yakiwepo?
Mafanikio yakiwepo na pesa ndo zinakuja. Huwezi kupata pesa bila mafanikio. Yeah.
Sasa hivi unamiliki, hauna management, unajiweza, unajiwekeza mwenyewe. Na siri ya mafanikio wengi wanataka kujua labda ni kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya mafanikio haya yote?
Mimi kwanza mimi mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara. Yeah, mimi ni mfanya biashara na biashara zangu zinaendeshwa na sisimamii na mtu, niko mwenyewe. Na ndio maana mambo ya music na muda maalum, kwa sababu mimi na wakati wa mziki na na wakati wa biashara. Kwa hiyo najipa muda na nafasi kwamba muda huu nafanya hivi na muda huu nafanya hivi. Yeah.
Kwenye career ya mziki wa Bongo Flava kuna makundi matatu. Umeelewa? Kuna WCB, kuna Kings Music na kuna Konde Gang. Kati ya matatu ni wapi ambao utaona hapo na kuwezea zaidi? Chaguo lako hapo ni wapi?
Kwa kweli kwa mimi sina uchaguzi. Mimi naona wote wako sawa kwa sababu ni waimbaji muziki waimbaji wenzangu na kazi wanazofanya wote ni nzuri. Unajua ukiwa mwanamuziki ambaye umekamilika utakiwa na matabaka. Sisi wanamuziki ni familia moja kama nilivyokuambia, sisi wote ni familia moja. Hatuna matabaka wala wivu wala ugomvi, hatuna. Yaani kote ni sawa. Mimi mtu yote anaweza kuimba vizuri na mimi namkubali. Yeah.
Kwa sababu wengi wasanii wengi wanazungumza kwamba mimi team Diamond, mimi team Kiba, mimi team Harmonize. Kwa hiyo umesema still katikati.
Mimi niko katikati, wote wa mimi wangu wote. Kwa sababu anafanya vitu vizuri. Mondi anafanya vitu vizuri, Harmonize anafanya vizuri, Kiba anafanya vizuri. Kikubwa tu tuwe pamoja ndio tuheshimiane na tufanye support, tusapotiane, tupendane, ni hivyo.
Kwenye career ya muziki ya Alikiba leo anafikisha miaka 20 na leo anazindua miaka 20 yake ya ufalme wa muziki wa Bongo Flava. Kwako wewe kwenye maisha yako pita pita harakati zako za kupita, Alikiba ulijifunza nini kutoka kwake mpaka hili anafikisha miaka kutoka anze kuimba mpaka leo? Unajifunza nini kutoka kwake?
Alikiba kwanza ni mtu ambaye hana mambo mengi. Pia ni mtu ambaye yani ninavyokuambia mambo mengi ni kwamba Alikiba ni mtu ambaye yani mtu wa watu. Alafu ni mtu fulani yani ambaye hapendi kuonyesha vitu vyake, lakini ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Kimziki paka kila kitu. Pia Alikiba ni mtu ambaye ameshika game muda mrefu. Mimi mwenyewe nilikuwa bado mdogo na miaka kama 10, 12, lakini Alikiba alikuwa na hit, yuko hit song, anaenda South Africa, anaenda wapi hivi, umeona, na paka leo anafanya kitu kizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri na ni mtu ambaye anatakiwa apewe maua yake kwa sababu wengi wanamuziki hawana uwezo, hawakuwa na uwezo wa kufikisha miaka 20 wakiwa katika game na wakawa hit song. Yeah.
Chuse, turudi kwenye maisha yako ya uhalisia sasa kwenye mziki wa Bongo Flava. Chuse, kwenye nyuma yako labda wanazungumzia nyuma yako labda mtu ambaye anakubeba na kusupport kwenye kila kitu unachokifanya ni nani kwenye maisha yako?
Ni mwenyewe, mi mwenyewe. Mi sina support ya mtu. Kwanza kabisa mimi na mke wangu wote ni wanamuziki. Yeah, wote ni wanamuziki. Kwa hiyo support sana, tunapeana support. Kwa sababu support ya kwanza sio pesa kama nilivyokuambia. Ukiona mtu tu anakuambia kwamba ngoma yako ni kali, aisha kusupport. Yeah. Kwa hiyo support nyingi tunasapotiana, tunapeana moyo na nini. Na toka zamani tulikuwa tunapeana moyo mpaka kufikia hatua hii tunaweza kufanya kitu chochote. Yeah.
Kwenye albamu yako una ngoma ngapi?
Yeah, I say. Kwanza kabisa na album mbili. Hizo nimeweka, nataka kuziachia.
Nilikuwa sijataka kuziachia kwa kawaida. Nilitaka niwashirikishe wasanii wenzangu wakubwa, tufanye show, tufly. Yeah, niwaalifu wasanii kaka zangu. Yeah, tukae sehemu tufly, niziachie. Nazo nyingi sana.
Kama ngapi?
Album ziko mbili, ila mimi na nyimbo zaidi ya 100.
Nyimbo zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Ziko store.
Ziko store, zingine ziko YouTube, Instagram, Google, zipo. Yeah.
Umeweka mzigo.
Mzigo upo.
Kutosha.
Yeah.
Bana, tulikuwa na Chuse hapa. Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Chuse Boy pamoja na mashabiki wa Dayo Media.
Yeah. Mimi neno la mwisho ni kwamba kwanza nawapa big up sana na ninawakubali na nawapenda kwa support yao walionifanyia mimi mpaka kuitwa Chuse, na nawakubali, na mimi nilishawaahidi siku zote kwamba mimi sitowaangusha. Yaani mimi ni hatari mzee, likitoka dongo linaingia dongo. Yaani hapa wenyewe hapa niko studio. Yaani washikaji hawa watu wa media wamenikuta niko studio na napika ngoma yangu hapa. Kuna ngoma ambayo inaitwa Dundo, hiyo naiachia muda wote, yani hatari. Watoto wa Tabata wamekuja kula bata. Noma.
Inaitwa Dundo. Inaitwa Dundo au tunaomba kama mashabiki wa Dayo Media pamoja na mashabiki wa Chuse Boy atupe angalau hata kipande kimoja tusikie, afu tarudi.
Ah, wewe unapenda tuwape utamu watu.
Tupe kipande kimoja tu, kipande tu. Mashabiki ndio enjoy hapa.
Ah. Kamchumba ukitaka supu ya ngamia utanambia, takununuliaga. Mambo ya kuomba omba bia, kulalamika sina tamia we. Pochi nene, pochi nene. Natosha baba.
Hatari.
Noma.
Hii inapatikana YouTube kwa Chuse Boy, inapatikana YouTube pale, nenda YouTube account yake ya Chuse Boy, andika Chuse Boy pale anakuja live, unaona ngoma zake ziko pale. E bana, kuna ngoma nyingine anaachia na bado kuna ngoma ambayo aliyofanya na Wizkid, collab ipo mfukoni na ishaka tayari kwa mkao wa kula. Wewe cha kufanya tusikilizie kwenye account yake ya YouTube channel yake ya Chuse Boy, Instagram anapatikana Chuse Boy, Facebook anapatikana Chuse Boy, pale Twitter ama Twitter anapatikana Chuse Boy. Huyu hapa Chuse Boy mwamba kutoka Kigoma, ana ngoma kali ya Machana Wizkid. Kaa kwa mkoa wa kula, usiondoke, usibanduke, kaa kwenye YouTube channel yake na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Dayo Media. Jina langu ni Tyson, nyuma kamera amesema Rasi anakisha mbono kwa Super Kole. Asante na wakati mwingine tena Chuse, tumalizie hili.
Oh. Mimi sana nawakubali washabiki wangu, na vile vile naomba muingie kwenye akaunti yangu ya YouTube, mnaandika Chuse Boy TZ au Chuse Boy Music, kwa sababu mimi na akaunti mbili. Akaunti moja Chuse Boy, akaunti ya pili Chuse Music. Mnaangalia ngoma zangu pale, mnanisogeza kama kawaida, kama mnavyojua, na mimi nawakubali kishenzi, na hapa big up. Lingine nilokuwa nimelisahau kwamba nawaahidi nitawafurahisha kila siku. Linatoka dundo linaingia dundo, linatoka dundo linaingia dundo mpaka mwisho. Na sikubali yani vitu vikali nitavitoa.
Shukrani. Kata mwanangu. Tayari.